This is BMTV online channel.
Babu
Albabu. Mtu maarufu sana, nafikiri mtazamaji unamfahamu. Tupe tathmini yako wewe kama shabiki wa Simba, timu yako kusonga mbele unajisikiaje licha ya ukame wa magoli?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lengo letu lilikuwa ni ku qualify. Yaani kwenda hatua nyingine. Kila hatua sisi dua. Na ndio maana tumejitahidi kwa dua zetu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalia tumepita. Japokuwa hatujapata ushindi. Maana hii ni draw. Ushindi tulipata kwao, na maana mwanaume kafanya kazi ugenini kaja kumaliza nyumbani kwa taratibu kabisa. Ndio maana kwa tumecheza ball position, japo tumekosa kosa magoli sana. Na wao pia walikuwa wanahitaji kufanyaje? Kupata magoli, ndio maana wanacheza mpira huu. Kwa hiyo na sisi tunashukuru Mungu tumetoka draw.
Unafikiri mmecheza kwenye kiwango chenu au mlidhibitiwa ndio maana hatujaona yale makali ya Simba?
Hapana, hii nadhani ni game plan ya mwalimu. Kwa sababu Simba kama Simba, ona tulivyocheza, mimi naona tumecheza vizuri sana. Umeelewa vizuri? Isipokuwa na wao pia wale tuwapongeze kwa sababu wamejitahidi, wametoka draw, hawajafungwa. Tuwapongeze na wao pia wao wanacheza na hawajasimama, wanajua hicho kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu hicho kitu. Hatujafungwa wala hatujawafunga. Japo tulikuwa tunahitaji ushindi, lakini haijatokea hivyo.
KAGERE kuingia dakika 2 imebakia. Ilikuwa sahihi au ni mwalimu aliona hivyo? Na wewe kama shabiki ulisikia mnasema Meddie KAGERE, na wewe ulisema hivyo, mimi nilikuona. Unasema
Ndio, kwa sababu tulimuona anafanya homework. Na katika line hapo mwalimu alikuwa sabu, tumeona. Tukaona Boko muda fulani kawa amechoka, akawajishughulishi sana. Yaani hawapi kashikashi wale mabeki. Bora mtu upate mafaulo vipi lakini wasumbue.
Lakini Boko alifanya kazi yake vizuri.
Ni vizuri ndio, lakini sikuna ndio maana kuna mchezaji mwingine yupo. Ukimwona yeye hajafanikiwa mpaka dakika kadhaa unajaribu unamjaribu mwingine.
Kabisa. Wenzenu waliwapokea Plateau na walikuja kwa uchache pale. Mnawaambiaje sasa sababu?
Waoga kwanza, kwanza waoga, alafu wazandiki, alafu wanafiki. Kwa hiyo sisi tunachotaka wao wawasindikize. Yeah. Wawasindikize airport na wawaage kabisa. Na kazi bado wanayo kwa sababu watapata maji zingine zitakuja.
Na wapokee wengine, na wapokee wengine wanaokuja.
Tutawapokea sana. Kwa sisi wale kama watumwa wetu. Wale sisi kama watumwa.
Neno lako sasa labda kwa wanachama na mashabiki wa Simba ambao pengine walihofia mechi hii kulingana na wapinzani wenu Yanga kuwapokea Plateau, unasemaje?
Mimi hii ndio dawa yao. Mimi na mashabiki wenzangu na Simba kama Simba. Sisi kama sisi tushangilie kama kawaida. Unajua unapomfunga mwenzio ndo unawakera. Leo tumeshinda mechi hizi Yanga na wale. Kwa hiyo hata kama tungewapiga tungekuwa tunawafunga Yanga na wale. Hii ndio Simba. Simba ndio iko hivyo.
Bro, wewe unasemaje? Wewe ulitegemea matokeo ya 0 bila bila.
Tegemea, lakini ishakuwa kama hivyo.
Wanakutazama pale Watanzania, Ishakuwa hivyo.
Lakini ishakuwa kama hivyo.
Kikubwa ni kuendelea mbele, si ndio? Kama mzalendo sasa wa Tanzania, wewe unafikiria nini?
Songa hatua nyingine.
Hii timu imeshindwa kupata matokeo nyumbani na sio Simba ile. Unafikiri Simba iongezewe nguvu upande gani au inajitosheleza? Ni mbinu za mwalimu tu?
Zile mbinu za mwalimu.
Kwa mwalimu fresh alitaka leo msishinde, sio?
Fresh fresh fresh.
Kwa fresh yani.
Yaani kikubwa dua tushasonga hatua nyingine.
Neno lako moja kwa Watanzania na wanasimba wenzako wanakucheki.
Yaani Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Nguvu moja.
Bro, wewe unasemaje?
Mimi kocha kanikela kitu kimoja, kachelewesha sana sabu. Wenzetu walikuwa wapo mbio sana kwenye sabu, lakini wao sana wamechelewesha sabu. Kocha jitahidi sana awe na akili, acheze na akili za mashabiki na akili za uwanjani. Yaani kuna wachezaji wamechoka, anaangalia kama Dilunga jamani kachoka kabisa. Umeona? Anashindwa kumtoa sabu mpaka dakika 2 ndio anamuingiza KAGERE kweli? Sisi tunataka matokeo bwana.
Au sio?
Tunataka matokeo. Sisi tunaambia Yanga wawasindikize kama kawaida yao, watakuja walete na watawasindikiza. Na King'ola tutawapa. Mungu kasema tutawapa King'ola.
Kasoro polisi.
Polisi
Polisi amumuoshi.
tunawapa King'ola.
Matumizi ya trafiki hayatakiwi.
Hata sisi wenyewe tunaweza boda boda tu.
Mtazamaji ni mashabiki wa Yanga. Bro, unasemaje?
Mimi naomba tu Yanga wawasindikize kuwapeleka airport.
Wasindikize.
Kama wamewapokea na kuwasindikiza wasindikize.
Umeridhishwa na matokeo lakini?
Mimi nimeridhika kwa sababu hao jamaa wamekuja kimbinu. Walijua kabisa kule sisi tulishachokoroa. Kwa hiyo huko wamekuja nao kimbinu zaidi. Kwa hiyo mimi jina langu naitwa Hussein Maprozi.
Jina lako basi Watanzania wanataka kufahamu. Kwa 0-0 nyumbani fresh, wewe huja fresh yani.
Mimi fresh, mradi nimeshapita hii hatua. Hii hatua ilikuwa ni ngumu sana. Alafu isitoshe angalia brother, tumecheza na Nigeria. Nigeria wana mambo mengi brother. Wametupita sana kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru na wamesaidiwa na Yanga, wamepitishwa kila kona.
Bado wamesaidiwa na Yanga.
Lakini tumeshinda, tunamshukuru Mungu wao tumeshinda. Hapa tumedraw, ni ushindi kwetu sisi kwa sababu tushapita.
Okay.
Kitu kingine tunachokiomba, kocha amheshimu kidogo mtu mmoja anaitwa Meddie KAGERE.
Jina lako? Kimoja.
Yule ni top scorer wetu.
Ndio. Hem, sema basi hapa wako.
Kocha amheshimu Meddie KAGERE.
Anza upya, unasema?
Na nasemaje, kocha wetu sio kocha mbaya, ni kocha mzuri sana, ana mbinu nyingi sana za kufanya, ila naomba amheshimu Meddie KAGERE. Yule ndio top scorer wetu sisi, amwangalie basi kwa jicho la tatu. Tunapata tabu kidogo pale. Kweli Boko ni mzuri, lakini anapokuwa wawili angalau double striker, Tunafanya vingi zaidi, au katika sabu zake pia awai kidogo kufanya sabu, kwa sababu anachelewa naye kufanya sabu kocha wetu.
Au akafanya sabu haraka.
Unafikiri KAGERE hajaheshimiwa wapi?
Yaani ni mtu ambaye kwanza anapewa dakika chache za kucheza, alafu isitoshe kama hayuko kwenye mipango mizuri ya mwalimu, yani ndio tunaposhangaa wakati sisi bado yule ni top scorer. KAGERE ana misimu miwili zote kashinda, yeye ndio top scorer kwa Tanzania hii anajulikana. Kwa hiyo ampe heshima, sisi tunaomba tu ampe heshima. Achezeshe double striker zake KAGERE na Boko.
Acheze 90, sio acheze dakika kadhaa.
Kwenye upande wa kiungo kaja huyu Tadeo Lwanga. Naamini kidogo ataleta chachu pale sasa atakuwa wapeane nafasi, tutashinda. Mimi naamini tutavuka tu kwa uwezo wa Allah. Hata hiyo raundi inayokuja tunavuka.
Bana, fresh mwanangu.
Hapa kwa Mkapa.
Fresh mwanangu. Mama, tuambie wewe unasemaje, labda wewe matokeo leo Simba hamjashinda, ingawa nafikiri mlikuwa na wingi kabisa wa utashi wa kushinda.
Kwanza mimi nashukuru sana, naitwa Judith John.
Judith John.
Mpambanaji wa mpira. Nimecheza mpira miaka 13 Twiga Stars.
Nafasi gani?
Nimestaafu, nilikuwa nacheza midfield.
Midfield.
Yeah.
Twiga hiyo.
Kwa mama
Sasa mimi kitendo kinachoniuzi kwanza, huyu kocha wetu. Sisi mimi binafsi yangu nataka KAGERE acheze dakika 90. Mimi binafsi yangu. Kwa sababu KAGERE ametupa ubingwa miaka mitatu mfululizo mguuni kwake na magoli yake. Kwa sisi tunachotaka KAGERE awe anampanga mpira mwanzo mwisho. Umenielewa eh? Ndio tunachotaka sisi, kwa sababu anapopanga dakika mbili sisi haturiziki, sisi tunataka goli ushindi wa nani bila bila, sisi hatutaki huu. Umenielewa sawa sawa? Kingine vile vile nawataka wana Yanga wanafiki utopolo watafute kazi za kufanya. Sasa tunawaomba leo kalale nao majumbani kwao platuni, alafu waende nao kesho. Ila waambie hivi, ndege ndio imeishia hapo.
Imeishia hapo.
Kupanda ndege ndio mwisho, tutapanda sisi Simba siku zote.
Bana, asante sana, asante sana. Bana, mtazamaji, kama unavyoona wana Simba bado wanasema kwamba KAGERE apewe airtime ya kutosha, kocha ndo anafahamu. Bado unasemaje? Umeridhika? Ila hii sio Simba bana.
Yaani sisi tunavaa nyekundu, tunavaa nyeupe hapa, nimewakilisha vile vile ni fresh kabisa.
Twende kazi wewe, matokeo umeona.
Matokeo si mabaya kwetu.
Sio mabaya.
Alafu mimi simlaumu kocha. Sisi ni target na mpira ni technique. Yaani mpira ni technique. Na hiyo ni mipango yake mwalimu vile vile kwa vile. Kwetu tusilaumiane sana, tusilaumu sana mwalimu sana, mwalimu sana. Hata ameenda kuweka kipindi cha mwisho dakika za mwisho KAGERE pia ni technique vile vile. Usijua habari alikuwa na injury, alikuwa katika mazingira gani mpaka kampanga dakika za mwisho. Pia silaumu sana mchezo ulivyokuwa, mchezo ulikuwa ni mzuri. Pia mabwana nao wamejipanga vile vile. Hawakuja kirahisi. Mwanzo walikuwa waanguke chini, nao ni target zao. Kwani waanguke leo kwetu na wanataka ushindi kwetu? Kwa hiyo nao walikuwa na target zao vile vile. Kwa hiyo mpira ni technique, mimi simlaumu mwalimu, ni mpango wa mwalimu. Tuone tumevuka hatua hii hapa, tusubiri hatua inayokuja. Yangu ni yao.
Ilana fresh mwanangu.
Nashukuru.
Jina lakini hujasema.
Naitwa Tagaya Tambi.
Tagaya Tambi, Umetisha.
Tambi.
Ostadhi, salamu alaykum.
Wa alaykum.
Unajisikiaje matokeo ya bila bila leo hapa, ila lile moja la Triple C limewapa nafasi wekundu wa Msimbazi?
Matokeo ya bila bila, yani kwamba ni sahihi, hatujapoteza kitu kutokana na jambo letu limetimia. Jambo letu limetimia. Kuhusu upande wa watu wanavyolaumu kocha substitution, amechelewesha ile substitution ya kumtoa Dilunga kumuingiza Morrison. Ile ni mimi ndo kidogo na walaumu kutokana vipi ameichelewesha.
Ya KAGERE?
Ya KAGERE simlaumu kutokana vipi hatuwezi Boko alikuwa ana perform vizuri yani alikuwa ana perform vizuri lakini alichoka. Lakini ile substitution ya kuforce KAGERE hatuwezi jua kwa sababu KAGERE kuna mechi kadhaa hajacheza, hakuwepo. Ushaelewa? Hatuwezi jua kama yuko fit au vipi. Ushaelewa? Kwa hiyo kwa upande wa KAGERE mimi simlaumu kocha. Ila upande wa ile substitution ya Dilunga ndo namlaumu kutokana kaichelewesha. Ile substitution ya Dilunga ilitakiwa baada tu ya kipindi cha pili angeingia Morrison kwa kipindi kile, kwa sababu Morrison ni mzuri mzuri kule mbele, hana papala, ushaelewa? Anaweza akatengeneza faulo za karibu, hata penalty anaweza akatengeneza Morrison likapatikana goli.
Bana, fresh bro, fresh ustad, umetisha sana.
Fresh.
Okay. Bana bro, tunamaliza na wewe.
Sawa sawa.
Tuambie wewe umeridhishwa na matokeo hapo yani?
Matokeo kwa kifupi nimepokea vizuri. Matokeo mazuri, umeelewa, lakini kitu ambacho mimi sijafurahishwa kuchelewa kufanya sabu. Yaani wale hapa hapa Taifa hapa tulikuwa tunasema sisi yetu tulikuwa utopolo tuwanyamazishe. Ina maana wale hapa Taifa unapiga tatu utopolo saizi hapa wangekuwa wameshakimbiliana. Lakini kwa hiyo hapa tumetoka sare, basi kesho nadhani wale utopolo wataenda kuwasaidia kuwapeleka wapi? Kuwasindikiza nani? Terminal 3.
Okay.
Sisi shida yetu tunataka wale utopolo wao wakimbie. Lakini kwa hapa sare Utopolo kidogo atakuwa na nguvu nguvu, lakini haina shida. Hiyo mechi inayokuja sasa sio atakuja sio nani. Sasa hapo atakapokuja hapo, sisi tunapiga hapa hapa, mtu anakula mkono ngapi tutakatumaliza shughuli.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Salim Mikidadi.
Mikidadi.
Yeah.
Umetisha, ulicheza mpira wewe?
Ah, ya bwana, nilikuwa goalkeeper mzuri sana.
Umetisha Mikidadi. Umetisha.
Yeah.
Bro, niambie wewe unasemaje mwanangu? Unasikitika sana, nimekuona pale. Una majonzi sana wakati timu yako imesonga mbele. Nini tatizo bana?
Kwa jina naitwa Ramadhani Pazi.
Ramadhani.
Kwanza tunashukuru Simba kuendelea na hatua nyingine inayofuata. Cha pili, watu wana kuhusu Rafael Bok na KAGERE. Ukifuatilia hata katika ile fainali na no, fainali hii ya Tanzania hii ya FA. Alimuingiza dakika za mwisho, washabiki wanalalamika Simba na Namungo kule Sumbawanga. Dakika za mwisho huwa anamuingiza. Kwa kweli sisi inatuuma kama washabiki.
Nini tatizo, mchezaji au kocha?
Sisi tunaona ni kocha, kwa sababu kwa mfano unakumbuka alipokuwa Saura hapo amekula tatu, AS Vita amepigwa hapa, Al Ahly wanapigwa. Kwa Mkapa kila timu inakuja hapa lazima tupate raha. Unaona juzi Taifa Star hapa alitaka kumpoteza Nyoni. Baada ya kuona Taifa Star alivyocheza vizuri, sasa hivi Nyoni anapata. Kwa hivyo sisi mashabiki tunamtaka KAGERE hata kama anakuwa sabu, lakini at least dakika bado 15 anaingia.
Okay.
Mawazo yangu ni hayo tu.
Umetisha. Jina lako bana?
Asante sana. Naitwa Ramadhani Pazi.
Ramadhani Pazi, kama ulivyosikika.
Asante sana.
Jamani wana Simba mko fresh?
Tunaumia.
Unaumia nini mwanangu Kapelo? Unaumia nini mwanangu?
Sana. Hatuko vizuri sana.
Hamko vizuri. Timu yenu si imeendelea?
Tunaendelea.
Basi tunamaliza na dada hapa. Dada, tuambie. Wewe unaridhika kwamba KAGERE ameanzia benchi
Sijalizika.
lakini mbona Boka amefanya vizuri?
Ndio kafanya vizuri, katusaidia, lakini KAGERE angetakiwa dakika za katikati, ana nguvu zake za kutusaidia sisi Simba.
Angewasaidia Simba.
Ndio.
Kwa mnalia na kocha.
Sana tunalia.
Usilie na kocha, kocha ameperform vizuri. Unajua ule mpira ulikuwa mbinu. Unasemaje wewe?
Ndio kweli.
Njoo hapa mwanangu.
Yes, mambo.
Poa, ujambo?
Sijambo.
KAGERE?
KAGERE? KAGERE anacheza mpira kama Hafsa. Yes. Ila kama sabu ya kwanza iloanza sawa. Watu wanaubonda mpira sawa. Ila sisi leo tumekuja kuonyesha Yanga sawa. Kama toka mwaka 62 Tanzania haijawahi kuwa na wimbo wa taifa wa Tanzania. Ila ni vitendo tu ndio wamefanya leo Simba. Asikwambie mtu. Hata kama KAGERE angeingia sawa, ila Simba tuna ubonda mpira inavyotakiwa. Nyoni anaubonda, Miquissone anaubonda, Shomari Kapombe anaubonda.
Anaubonda.
Miquissone anaubonda.
Tupe tathmini yako basi, ni mchezaji gani unafikiri unaweza kumpa man of the match?
Man of the match kwangu mimi Shomari Kapombe.
Kapombe.
Yes.
Lakini mbona Miquissone naye amefanya vizuri?
Hapana, Kapombe ndo baba mtu. Anaubonda na anaweka kati.
Au ana vinasaba na wewe?
Hapana, anaweka kati anawapa wengine.
Miquissone amekusanya vijiji kama vitano hivi yani, au sio bwana?
Miquissone anaubonda sawa. Bila Shomari kumwaga maji, Miquissone hawezi kupata Yes.
Hawezi kuoga pale. Jina lako tukumbushe.
Arafa Saidi Nyamlani.
Uko vizuri.
Yes.
Mtazamaji, ni hapa uwanja wa Taifa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamekwenda kwenye raundi nyingine ambapo wanasubiri timu Dynamo kutoka kule bondeni kule. Nafikiri matokeo tutajua kwamba matokeo yatakuwaje, lakini kikubwa sana Simba wamekwenda next round. Basi hongera sana wana Msimbazi, hongera sana mashabiki wa Simba. Hii hapa ni BMTV Tanzania, tufuatilie sehemu zote BMTV Tanzania. Simba oyo! Metisha sana.
This is BMTV online channel.